Baadhi ya watu kwenye miji mbalimbali nchini Ukraine hawatakuwa na chakula kwa siku 3 ama 4 zijazo kutokana na vita inaendelea ambayo imezidi kuwa kasi zaidi kufanya hata watu wanaotoa misaada washindwe kuwafikia wahanga, linasema shirika la misaada la Mercy Corps. Hadi sasa inasemekana karibia asilimia 70 ya watu waliopo kwenye miji ya Kharkiv na Sumy wanategemea kabisa misaada inayosafirishwa siku hadi siku. Sasa hii ni baada ya hapo jana kupigwa bomu kubwa ambayo ilipindua na kufunika watu katika kifusi, lakini mwisho wa siku akaokolewa mtu mmoja tu ambaye yeye alitoka majeruhi. Karibia watu wengi walipoteza maisha. Hakika vita inaendelea kule Ukraine imekuwa ni vita kubwa sana, na kila mtu ambavyo anaiona imekuwa ni vita fulani ambayo sasa si nzuri sana, kwa sababu pengine inaharibu nature na dunia kwa ujumla, kwa sababu hii sasa inaweza ikawa vita ya tatu ya dunia. Lakini tunachoomba Urusi washushe silaha chini, kwa sababu vita sio nzuri na vita haijengi, bali vita inabomoa, na vita ni kitu ambacho kwanza kinaharibu, na vita ni kitu ambacho kingine tuseme hakijengi kabisa, kwa sababu watu wanaangamia, wanakosa makazi, mifumo ya maisha inabadilika. Kwa hiyo si kitu kizuri. Kwa hiyo Watanzania pia tunaomba kwa hali na mali vita iwe imeisha kule Ukraine pamoja na Urusi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike.